Ukishikilia mtu hausamehi, mbingu utakaa uione sasa na hata baadaye. Na mtu kama huyu aliyeshikilia hataki kuombewa, anatakiwa abadilike mwenyewe. Sisi muombee mtu kama huyo, hapana. Dhambi sio ya mauti, unaweza kumuombea, lakini dhambi ya mauti usimuombee. Na mtu anatakiwa angalau amekukosea mara ngapi kwa siku? Yaani mwanadamu angalau mtu mmoja tu, wacha watu wengi, mtu anatakiwa akosee mara ngapi kwa siku? Mara 7, mara 70. Ngapi? 490 ndio natakiwa ukosee siku ngapi? Kwa siku moja. Sema kwa siku ngapi? Unatakiwa ukosee mara ngapi? 490 umekosewa. Na kila unapokosea unatakiwa usamehe. Kakosea tena usamehe. Siku ngapi? Moja. Kasamehe mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara 100 umesamehewa. Kwa siku ngapi hiyo? Mara 490, mara 490 unatakiwa usamehe mara hiyo. Maana yake unatakiwa ukosewe. Ukosewe. Mwangalie labda hujawahi kosewa wewe. Acha maneno mengi kushikilia, tunashikilia watu akakosea kosa kamoja. Yaani hakuna dhambi isiyosameheka isipokuwa haya tunayozungumza. Na ya kuhusu haya ya kufanyaje? Yule hapo. Sasa hili unatakiwa ukosee mara ngapi? Unakosewa mara ngapi kwa siku? Saa zingine mara moja, saa zingine hakuna, saa zingine wewe unakosea watoto na watukana pale na fimbo na hasira zako juu juu kwa sababu ya mume wako. Saa zingine mume naye anaenda kupachika kwa watoto kwa sababu anaona huyu mwanamke nikipiga watoto tawazaje nini hapa? Au anaenda kazini anapeleka hasira kazini wafanyakazi wote. Hivi unasema hapa. Shukuru kama umeweza kukwazwa mara ngapi? Tena hiyo sio nzuri. Kwa sababu 489 imebaki akiba. Siki kija akiba hizo itakuwaje? Utaweza kustahimili? Wewe unakosea mara moja, unashikilia, unanuna mpaka siku ngapi? Ende mara. Okay, unatakiwa ukosee mara ngapi kwa siku? Lakini kitokea ukafa au nyakuo kaya na umeshikilia mtu, unaenda uende? Unaenda bwana. Wapi? Jehanamu ya moto. Lakini mbinguni hiyo mnasema naenda mbinguni kwa baba yupi? Maana amesema usiposamehe watu makosa yao, yeye baba yako huyo. Aongea na wapagani, anaongea na watoto. Utasoma mwenyewe. Kama uko serious, yaani kama uko serious, utaki dhambi ya mauti, unataka kufanikiwa. Na hii dhambi ya mauti inasababisha watu wengi wasifanikiwe. Mathayo 18 mstari 22 hadi mwisho 35. Utasoma mwenyewe. Mathayo 18 mstari wa 22 hadi 35. Wewe unatazama mkeo kakukosea mara ngapi? Mumeo, watoto, majirani. Yaani utajua Yesu wangu, utajua Yesu wako kivipi? Nenda ukashuhudia uokoke. Yesu oe. Mwingine akisikia jirani yake aliyemkosea ana tatizo, anasema atajua Yesu wangu. Nakwambia sasa una dhambi kuliko yule mtu. Ukisoma Biblia Methali, anasema adui yako akipata mabaya usifurahi, yasije akakupata makubwa kuliko yaliyompa. Kwa lazima uwe mnafiki kama mchawi. Wewe jirani, tatizo ni nini? Kumbe yeye inasababisha. Mchawi akikoroga na kuja kwa na unga na kuletea uji.